Kisha turudi kwake moja kwa moja tuweze kupata hisia zake kuhusiana na ufunguzi wa shule. Polisi katika eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu, wanajaribu kutegua kitendawili cha mauaji na uharibifu wa mali baada ya wanaume wawili na mwanamke mmoja ambao hawajatambuliwa kudaiwa kuteketeza gari na nyumba za mwanaume mmoja kwa tuhuma za kuhusika na kifo cha mwanamke mmoja eneo la Migori. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 25 alitoka Kisumu kwenda Migori kuhudhuria mazishi, lakini baadaye akapatikana ameuawa. Kevin Ogutu na taarifa hiyo kutoka Kisumu.
Gofu la gari hili lililoteketezwa moto siku ya Jumamosi na watu wasiojulikana hapa Ahero, kaunti ya Kisumu. Kwa mmiliki wa gari hili, hii siyo hasara ya pekee anayokadiria. Nyumba zake za kukodisha, japo ni za mabati, hazikusazwa na wale wanaoamini alihusika na kifo cha Molly, msichana wa umri wa miaka 25 katika eneo la Migori.
I was working at a construction site just behind this building, and I saw the three gentlemen who came here. There were two men and a lady. So they came, there were only three. So when they came in and they came to this vehicle and they started stoning the vehicle, they were picking some stone from our site. They were stoning the vehicle, and then that lady was yelling, talking and yelling, and we were asking her, what is the problem? And they said the owner of the vehicle is behind the demise of their sister. So that is how they went on and they started burning this vehicle.
Kilomita 8 kutoka Ahero ni kijiji cha Ayweyo, nyumbani kwa akina mwenda zake Molly. Familia ina machungu na majirani wamekuja hapa kuleta pole zao. Katika picha hii, baba ya marehemu anaonyesha wanawe wanne kati ya watoto watano. Ni uchungu wa baba kumpoteza mwana katika hali ya kutatanisha. Anatueleza ujumbe ambao Molly alimtumia kwa simu akiwa Migori, alikosema alienda kuhudhuria mazishi pamoja na mshukiwa.
Mi napigia we Ogwaeri kwa mama, kwa maana mimi iko na hali hatari kabisa. Sasa Owino landlord alichukua mimi atipeleka yeye nini huko Matanga. Kutoka kuenda huko Matanga, saa hii mimi iko na hali mbaya sana.
Sikutarajia inaweza fika mahali sasa inatangazwa rasmi ati Molly ameaga. Kwa hakika ni chungu.
Leonard Matete ambaye ni kamanda wa polisi eneo la Nyando aliambia KTN News kuwa mshukiwa alijisalimisha kwa polisi hapo jana. Vilevile alisema kuwa familia ya mwanamke huyo iliripoti kupotea kwake Jumatatu tarehe 3 na siku 5 baadaye akapatikana ameaga dunia. Mwili wa marehemu ulipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti Migori na utafanyiwa upasuaji kubaini chanzo cha kifo chake baadaye.
Lazima kama huyu msichana aliuliwa kwa mkono ya huyu kijana, lazima justice itapatikana. Na kama hakuuliwa, tumefanya mbaya, tumefanya mbaya sana.
Kevin Ogutu, KTN News.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Bi Ann Mumbi ameipongeza